Babun fi ibahati at-tahalli lin-nisa'i bilibasi al-hariri wadh-dhahabi. Lango unaobainisha uhalali wa kujipamba kina mama bilibasi al-hariri, kwa mavazi ya hariri, wadhahabi, na dhahabu. Imeruhusiwa wanawake kujipamba kwa mavazi hayo na vitu hivyo vya thamani kama vile dhahabu. Hadithi yake hadithi 40, hadithi ya Abu Musa. Anasema wafaqahu Allah. An Abi Musa al-Ash'ari, imepokelewa kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, Abdullah bin Qais jina lake, Yemen al-Yamani, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema. Amesemaje Rasul alayhi salatu wassalam? Anasema haruma libasul hariri. Imekuja haruma na inaweza ikaja hurrima, imeharamishwa. Hurrima libasul hariri, limeharamishwa vazi la hariri, wadhahabi, na dhahabu, ala dhukuri ummati, juu ya wanaume wa umma wangu. Wanaume wa umma wangu haramu wao kuvaa hariri, haramu wao kuvaa dhahabu. Wa uhilla liinathihim, na vimehalalishwa hivyo kwa wanawake wao. Sharia ya Allah, sharia yenye hekima inayoweka mambo mahala pake. Kwa hiyo sharia ya Allah imepangilia mambo ya watu katika kila kitu. Miongoni mwa hayo ni upangiliaji wa masala ya mavazi. Uislamu ukaharamisha mavazi ya hariri kwa wanaume, kadhalika dhahabu na mengineyo katika mavazi yasiyokuwa haya ambayo tumeyataja hapa ya hariri, ambayo hayaendani na ujana dume. Limeharamishwa vazi la hariri. Hariri ni uzi, asli yake unawatoka wadudu. Kuna wadudu na kula kula majani, wanapatikana kwa wingi Syria na kwingineko, hata Misri. Wakitoa kile kinyesi chao ni uzi uzi fulani, ule ndio uzi wa hariri. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo mpaka upate mwingi na kuna rangi tofauti, utegemea wamekula majani gani. Ni ghali kabisa kitambaa cha hariri halisi, ghali bei yake, kinanyiritika, ukivaa hivi kina hakishiki mwili, kina raha fulani hivi. Hata wewe ukimwona mke wako amevaa nguo ya hariri, kuna namna fulani unavutika kwake. Hariri imeharamishwa, asivae mwanamme hariri. Wavaaje mwanamme nguo ya hariri? Wahitaji nini kwani? Kama ambavyo wameharamishiwa wanaume kuvaa dhahabu, haramu dhahabu kwa mwanamume. Na hawa wanawake waliohalalishiwa dhahabu, kama alivyosema wa uhilla liinathihim, vimehalalishwa hivyo kwa wanawake wao. Na hawa wanawake pia kwenye dhahabu walichohalalishiwa ni mapambo tu, mkufu, kidani, cheni, pete, kikuku. Ama vyombo vya dhahabu Kuvitumia vyombo vya dhahabu haramu pia kwao, kama ilivyokuwa ni haramu kwa wanaume. Kadhalika haramu kutumia vyombo vya fedha. Vyombo vya fedha haramu kutumia. Kwa una glass ya fedha, unanywea maji, unanywea juice, au kijiko cha dhahabu unalio ubwabwa. Vimeharamishwa hivyo ala dhukuri ummati, juu ya wanaume wa ummati wangu. Wanasema adhukuru hapa biumumihi yashmalu sibyan, pia wanaingia watoto wadogo wa kiume. Haramu kuwavalisha dhahabu, haramu kuwavalisha hariri.
الوقود. فمن مثل خالد.
Ifahamu Dawa Salafia kupitia mashekhe wetu wa Kisalafi hafidhahumullah.